Sasa huu ni wakati wenu, acheni kukaa kwenye vikundi kapiga siasa zisizokuwa na maana, fanyeni vitu vya maendeleo. Wenzetu wa Marekani wametusaidia hapa na fedha za ndani tuko nazo, tuunganishe nguvu, vijana mfanye kazi, mchape kazi. Hakuna zaidi ya maendeleo hapa, wala sikudanganye mtu. Huu ndio wakati bora wa kufanya kazi ndani ya Zanzibar. Wazanzibari wote ni wamoja, nchi imetulia na itaendelea kutulia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tuchape kazi, hakuna zaidi ya hilo. Nadhani mmesikia wale wafanyakazi juzi mishahara, simesikia? Nani kama Dr. Mwinyi? Mlishawahi kusikia mshahara kuongezwa kwa kiasi kile tokea 64 hapa? Lakini pia niendelee kuwakumbusha kama ambavyo wamekumbusha wenzangu, tarehe 23 mwezi huu na mwaka huu nchi yetu itakuwa na zoezi la sensa ya watu na makazi. Nitumie fursa hii kuwasisitiza umuhimu wa zoezi hilo ni kuwezesha upatikanaji wa takwimu ambazo zitakuwa nguzo ya uandaaji wa mpango mkakati wa maendeleo ya nchi yetu. Kwa msingi huo, kila mmoja wetu ashiriki zoezi hilo kwa kuzingatia maslahi mapana ya taifa letu.
Tumejaliwa sana.